Ya Mungu. Kwanza imeandikwa, watakuja manabii wa uongo nao watapotosha wengi. Na sio kwamba hawapo, wapo. Sasa hivi Tanzania kuna, kwa ujumla, kuna watumishi wa Mungu alafu kuna viongozi wa dini.
Napenda kusema kwamba nishati ni
Sasa watumishi wa Mungu ni wachache sana na hawaonekani watumishi wa Mungu. Lakini walio
46 ya msitu
wengi ni viongozi wa dini zao, lakini sio watumishi wa Mungu.
Afrika Magharibi.
Na wengine hawajatumwa ila wamejituma.
Ya kuweza kuboresha
Sasa ambaye ametumwa hatumii nguvu. Maana si ametumwa bwana, yeye hatumii nguvu. Ila ambaye hajatumwa yeye anatumia nguvu ili naye aonekane naye kafanya nini? Katumwa.
Kwa hiyo kuleta mageuzi katika ni muhimu katika maendeleo ya taifa.
Sasa kuna kitu kinaitwa nyota. Nyota, kila Mungu kampa nyota yake ili Mungu kampa kila binadamu nyota kusababisha aweze kuishi duniani.
Tumekuwa
Sasa zile nyota ambazo tumepewa sisi, kuna wajanja wao wana tabia ya kuzichukua. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wana uwezo wa kuiba nyota na ukabaki kopo.
tumeanzisha miradi ya umeme wa
Ama nyota ya kinywa, nyota ya mikono, nyota ya miguu, nyota ya macho, nyota ya uso, nyota kwa ujumla, wakachukua nyota zote zile, ukabaki huna chochote.
ushirika
Sasa hao ni wajanja sana ambao wanatumia katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho huo huo unaibiwa, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna wizi.
maendeleo ya
Kwa kuibiana nyota na wengine kurudisha nyota. Umomo. Sasa kuna wajanja hao wanaibiaga wenzao nyota.
si
Sasa ukipeleka katika mwili ni kitu kama unaona kama hakiwezekani au hakipo, lakini katika ulimwengu wa roho kipo.
jana
Kumbuka mambo yote yanaanzia rohoni.
na
Mwilini inakuja kudhihirika tu.
nikawa nashangaa
Sasa yule kijana kipindi ambacho anaambiwa bwana kuna nyota inaweza ikachukuliwa, alikuwa haelewi.
kweli kwamba ni 33%
Sasa baadaye kuja kukaa akagundua,
na tuna mabadiliko katika
kweli nyota haipo. Sasa watu wanauliza kwa nini kachoma gari?
mfumo wetu wa umeme
Kwa nini singempa mtu? Kwa nini labda singezirudisha? Ukishatoa umetoa, urudishwe tena rohoni. Issue sio ile gari.
hapa
Ile ni kopo tu. Je, karudi rohoni? Kwa sababu kaibiwa. Je, amerudi? Watu hawa ni watu walioibiwa. Usimeelewa? Je, kaibiwa. Je, karudi?
tuunganisha na watu
Kwa sababu unaweza ukachoma gari lakini bado hujarudi.
ni wawekezaji.
Sasa huyu Goodluck kitu ambacho amefanya kitu ambacho hata mwenyewe hajui anachokifanya.
Tunaamini pia kwamba wanawake wanaweza
Gari unaichoma ya nini? Wewe umeibiwa, lakini je, rohoni umerudi?
msaada
Gari haina makosa yote. Gari inajua nini?
kutumia nishati,
Wewe ndio unatakiwa urudi, sio gari.
hiyo inachukua muda
Kwa hiyo ni watu wengi sana ni wachanga wa kiroho.
wakitumia nishati
Hasa kwa sababu hawajui wanachokifanya. Ndio kama vile umechoma gari, lakini gari kwa sababu yeye kaambiwa kwamba nyota imeibiwa.
katika elimu
Sasa kama nyota zimechukuliwa, kuchoma gari ndio solution?
na ndio maana
Lakini anasema maelezo aliyopewa na Mungu kwamba alimwambia hii gari achana nayo usitembelee.
Maelekezo yako mara hivyo. Kuna watu mwingine anaweza kasikiza maelekezo ya shetani.
nadhani hiyo ni
Kwa sababu na yeye huwaga anaweza anajiinua akawa kama nuru ya kweli, lakini sio nuru ya kweli, kama nuru ya kweli.
tunataka
Kwa hiyo sasa usipo, na wengi wanapotea sana hapo. Kwa sababu Mungu kaniambia. Je, ulipima ukajua kwamba ni Mungu wa kweli? Kwa sababu kuna Mungu wa dunia hii na vile vile anaweza kafanya.
ninapenda
Je, kama kale aliambiwa na Mungu wa dunia hii, unaamini vipi?
ndio maana nimekuwa wa
Kwa mimi au kwa uelewa wangu mkubwa na kwa uwezo wangu naojua mimi, gari kama ile singechoma, ningehangaika nyota yangu irudi. Angekuja kwetu tungemrudisha nyota dakika mbili tu. Nyota sinaibiwa, tunairejesha.
toa leo
Inarejeshwa na gari anabaki nalo lile. Gari linawekwa wakfu, linazungushiwa damu ya Yesu. Nyota ilipo kule, kama ipo kwenye biashara za mtu, iko kwenye maduka ya mtu, iko kwenye makanisa ya mtu, iko kwenye madini, iko Ulaya, tunairudisha nyota inarudi, inang'aa, na gari unabaki nalo, tunaliweka wakfu.
itatosheleza katika
Nimesikitika sana yule bwana kwenye kusoma ile gari.
nishati.
Ile gari angenipa hata mimi tu.
Nawashukuruni sana.
Haya mzee mchungaji bwana, gari hiyo hapo, aone. Kazi nyepesi sana ile.
Maelekezo ni kwamba alimwambia kwamba hii gari usimpe hata mtu yoyote kuiendesha.
Ndio nikasema hivi, maelekezo aliyopata, inawezekana alipata maelekezo ya Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii vile vile naye ana maelekezo.
Sasa watu wanashindwa kumuelewa Mungu wa kweli ambaye ni Jehova na Mungu wa dunia hii. Kumbuka Mungu wa dunia hii naye ana nguvu katika dunia hii. Maana imeandikwa ni Mungu wa dunia hii. Mwambiwa Mungu wa dunia hii.
Zaidi ya 100,000
Huyu Mungu wa dunia hii ndiye aliyempeleka Yesu juu ya kinara. Huyu huyu.
watu
Usujudie kidogo tu nikupe fahari zote. Huyu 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 Mungu wa dunia hii. Na wengi sasa hivi ndio wanamsujudia. Na wengi unaweza kusema mtumishi wa Mungu lakini akamsujudia huyo huyo. Na akampa.
paneli tofauti
Na akimpa wewe ukajua ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini si baraka ya Mungu. Ndio wale mwisho wa siku anasema sisi tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Sielewa? Lakini Yesu anamwambia mimi siwajui.
mfupi kabisa
Sio kwamba kufanya kazi ndogo, kubwa. Walifanya kazi kubwa sana duniani. Waliponyesha watu, lakini walipona kwa jina la nani?
na kwa niaba ya
Sababu shetani naye kama unavyomuona shetani, naye alipewa mamlaka duniani.
Rais Samia Suluhu Hassan
Na anayo mpaka leo, hajanyang'anywa, anayo.
kwa michango ya alikuwa
Na inatenda kazi. Na yeye amesema anawapa yeye wapendao.
picha
Anasema ukisujudia nitampa mimi, na chochote unachokitaka atakupa.
paneli yote
Sasa watu wanahangaika na miujiza sasa hivi. Kinachowasumbua watu miujiza, miujiza ndio inayopotosha watu sasa hivi.
muda umekwenda, lakini
Hapo kuna muujiza ndio inayopotosha. Bila kujua shetani naye miujiza anatoa.
ya dhati
Musa alitoa nyoka. Mungu alimwambia weka fimbo, akaweka fimbo. Fimbo kwa nyoka. Je, shetani naye kutoa nyoka? Aitoa. Tungeishia pale pale, ngoma si draw.
Kwa
Lakini baadaye yule Mungu kuja kuzimeza zile. Kumeza ile ya Farao. Ndio unataka kugundua kwamba kumbe Mungu ni wa final. Kwa hiyo shetani kama kutoa anatoa, hiyo haina shida. Basi ndio wengi wamejaa kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam. Matapeli hao wameandikwa kwenye Biblia sasa, manabii wa uongo watapotosha wengi. Wengi. Ndio hao sasa hivi unawaona. Hao sasa hivi unaona. Wanakuambia njoo huku, njoo huku. Njoo huku utabarikiwa. Njoo huku utabarikiwa. Njoo huku utabarikiwa. Watu wakemee dhambi tena sasa hivi.
sisi kutambua
Hivi uliza kwa nini watu wakemee dhambi?
utambulisho tumeheshimishwa sana
sasa hiyo wakemei sasa.
Dhambi haikemewi sasa hivi tena, haikemewi. Sasa hivi watu wamebaki ni watu wanataka baraka.
ambaye ni waziri wa
Maana yake wanaipenda dunia hii wakati dunia sio kwao.
Misri, lakini pia
Labda kwako mchungaji.
Kwanza sehemu hilo, wanaipenda dunia wakati dunia sio kwao. Wao ni wapitaji tu. Utaipenda sehemu sio kwenu.
na umeme
Sasa kuna neno nitalisema hapa gumu, Mungu anisamehe na watu wanivumilie.
ya Kongo, Mheshimiwa Daudi Amik Kuri ambaye ni waziri
Niseme hilo mchungaji, wapone watu.
Nikwambie ukweli kabisa kabisa, ambao najua wengi wataniona tofauti, lakini ndio ukweli.
wa Jamhuri, wale wote ambao
Kwanza kabisa, mtumishi wa Mungu hawezi kuwa na hela.
ni wawakilishi wakuu
Nasema?
Mtumishi wa Mungu wa kweli, Mungu anisamehe, watakao nielewa.
wa
Hela utawezi kuwa nayo.
paneli ya mwisho
Kwanza utakuwa nao wewe ya nini?
kipindi hiki wakati huo
Mchungaji mpya hii.
Nakwambia utakuwa wewe ya nini? Kwanza hapa sio kwenu. Na Yesu alisema ukitaka kunifuata ubebe msalaba wako mwenyewe. Mwenyewe unataka kunifuata mwenyewe. Tutafutaje machozi tukienda mbinguni sisi? Wakimbiaji wa majasho wanawatoka, wakimbiaji wanawatoka, wanakimbia, anakimbia, anakimbia, anakimbia. Mwisho siku anashinda, anapewa tunzo.
mwisho kwenda kufunga mkutano huu
Leo hii utapeje tunzo wakati unafanana na watu wa dunia hii?
ambapo tumezungumza mambo mawili.
Watu sasa hivi wanapenda starehe.
Tunaenda
Watu sasa hivi, baadhi ya viongozi wa dini wanapenda raha za dunia hii, wanafanya starehe.
kuwa na paneli kubwa sana ya wakuu
Alafu unataka na uende mbinguni, utaendeje?
watakaokuwa
Yesu kasema hivi, ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe, na huwezi kutumikia mabwana wawili, mali na Mungu huwezi.
chache zijazo, watakuwa na wengine watakuwa
Lazima uache kimoja.
baada ya
Sasa ndio hapo ndo pagumu hapo. Ndio hawataki, wanaita baraka, hawataki kupachia hapo.
Sasa mchungaji, kuhusiana na hela, lakini mbona kina Nabii Ibrahim alikuwa na fedha nyingi sana na anasema hakuna tajiri kama Ibrahim. Kwa nini yeye alikuwa na hela?
zito na
Nikwambia hivi, baada ya kuja Yesu, Yesu hajaja kuzungumzia sehemu utajiri hata sehemu moja. Kwani Yesu alishindwa kutafuta punda wa kwake mwenyewe kutembea naye? Sio punda tu, kwa sababu zamani kuleta magari yale ya kuvuta yale. Angeshindwa kutembea nalo. Lakini alienda kwa azima, anatufundisha.
tutamruhusu sasa aweze
Yesu huyo huyo alikosa hela mpaka akamwambia bwana, nenda katumbukize
Mheshimiwa Misete Selasi ambaye ni
ndoana chini ya bahari, samaki utakayemtoa mpasuo utapata dinari uende ukalipe nini? Kodi. Kwani alishindwa kutengeneza hela?
kwenda kuchukua
Si unanielewa? Yesu alikuwa anatembea kwa mguu.
katika jopo hili.
Mpaka ikafika tu asema mimi pa kulala sina, ndege wanao pa kulala, lakini mimi pa kulala si. Kwani singetuonyesha mfano tu kwamba mimi na gorofa najenga tu nyumba nilale? Kwa nini jua alifanya vile?
Bi Miriam Charity
Alifanya vile sisi tuweze kujifunza kwa kupitia yeye.
Sisi fundisho letu ni Yesu.
Chama cha wana
Kama wewe umfuati Yesu, sio fundisho lake. Leo hii watu sasa hivi kila mtu anapigana kutafuta hela. Hizo hela zitawapeleka wapi?
kukaa katika kiti chako.
Watu wakemee dhambi na kumtumikia Mungu. Sikiliza nikwambie, watu wakemee dhambi na kumtumikia Mungu. Lakini leo ukiweka kigezo cha hela, kila mtu atakukataa.
Sasa neno la kwamba mtabarikiwa mashambani na mtabarikiwa mjini
Mnabarikiwa rohoni.
Makofi
Hey, wewe ukiwa mtu wa Mungu, wewe kwambia kuna sehemu imeandikwa fedha, imeandikwa chakula na mavazi yatosha.
jana makamu wa rais
Chakula na mavazi yatosha. Kwa nini wameandika hivyo?
ndugu Adama Barrow
Na fedha chanzo chake nini? Kiburi, dharau, kuwa si na huduma labda hiyo sio hela. Mimi nasema mimi kuna hela nazungumzia mimi.
Unamaanisha kuwa tajiri.
Ya hii watu wanatufananisha eti mtu kwa labda na waumini labda 200, 500, vifungu vya 10 na 10 sema ndio hela. Sio hizo, sio hela bwana. Kuna hela sasa hivi watu wanamiliki vitu mpaka wanaogopa.
Atafuatiwa na Mheshimiwa Robert akimwakilisha Mheshimiwa
Lakini mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu. Yafaa nini ukapewa ulimwengu wote ukakosa ufalme wa mbinguni?
wa Jamhuri.
Haifai kabisa.
Haifai kitu. Mwana bwana, yeye mwenyewe anakuambia fedha na dhahabu ni mali yake. Unajua kwa nini anataka kujidhihirisha hivyo? Anajua mtapotea wengi.
Tunaye pamoja na sisi Mheshimiwa
Sasa leo watu wanapigana. Baraka.
Mchungaji watakupinga wengi sana kusema kwamba
Na mimi lazima watanipinga kwa sababu huu ndio ukweli wenyewe. Hii ni ile injili ngumu. Sasa hii injili hii ndio yenyewe sasa. Na ndio wengi hawaitaki. Wanaikwepa.
mchungaji, wewe hapo ulipo hutaki kuongezeka maisha yako, unatakia ubaki, unataka kubaki hapa hapo.
Nisikize nikueleze.
Machache mabibi na mabwana,
Ni sawa sana wewe leo. Tabia hii ya ushoga ilivyozidi. Wewe umeona kuna watu wanakemea ushoga?
kuona mkono utajua kwamba
Wanakemea wachache.
Biblia imeandikaje kuhusu ushoga? Ole wao wafirwaji na wafirao. Ole wao. Wanatamka.
hawapo katika chumba
Hawatamki.
Sasa kwa sababu baadhi yao wanafanywa wanaogopa, hawataki kusema.
hiki pamoja na sisi na au
Biblia imewekwa wazi. Sasa hivi Sodoma na Gomora, na sasa hivi afadhali Sodoma na Gomora, maana wale walikuwa na firana mtungo.
ndio wale
Leo hii watu wanaoana.
kwa maneno machache sasa ni
Na imeandikwa ole wake mfirwaji na mfirwao, ole wake, maandishi ole wao.
Imeandikwa, sio kama
Imeandikwa maandishi makubwa ole wao, na watamki hao maneno.
hawataji.
Hawataji. Leo hii Sodoma na Gomora, afadhali Sodoma na Gomora.
Kwamba mchungaji, kuna maneno mengine ambayo aliyoandikwa kwenye Biblia kwamba hayaruhusiwi kutajwa kabisa mbele za watu.
Hakuna cha kutaja. Ukinionea haya mimi, naye asema atakuonea haya. Sema, si ameandikwa, sema, watu wasemi. Leo hii imefikia hatua wanawake kufiru wanaona kawaida. Na kama mfiri anakuambia wewe sio mtu wa mjini. Wanaume nao kwa wanaume wanapenda kufirana. Mpaka gharama za kufirana ni tofauti na za kawaida. Watu hawasemi.
kuomba kitu.
Wanaionea haya aibu.
Ile mchungaji, hii inaweza watu wakakupa maswali mengi wakakuona wewe ni mtu mbaya sana.
Na kwa hivyo wanaionea haya aibu, hawataki kusema ukweli. Ukweli lazima useme kama Biblia ilivyosema.
Kiomba mimi ni
Na mimi nikwambie kitu. Na ikiendelea hivi mpaka sisi ambao tukutegemea kuamka tutaanza kusema. Na tusingesema sisi na mawe yanayo atazungumza. Maana Biblia sasa hivi watu hawaambiwi waache dhambi, watu wanaambiana mafanikio. Njoo huku utapewa hiki, njoo huku utapewa hiki, njoo huku utafanikiwa. Hawaambii acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Hakuna anayekemea. Hey, sasa hivi mafanikio tu. Njoo huku utapata nyumba.
Mchungaji, kuna swala linalo ambalo linasumbua sasa hivi hapa duniani ni kuhusiana na manabii. Kila siku tunaona manabii wanazaliwa wapya, sijui nabii fulani, nabii fulani. Kuhusu hili bwana mchungaji, wewe unalizungumziaje? Manabii tayari mwisho wao kuja manabii si ushafika mwisho au bado wanaendelea kuzaliwa kila siku?
Nikwambie kitu. Siku za mwisho, kwa sababu sasa tuko ukingoni. Siku za mwisho unaambiwa Biblia inasema injili itahubiriwa hata kwa hila. Si unaelewa? Hata hawa sio kwamba unaona wanahubiri kwamba wanapenda, wanalazimishwa na wakati. Awe wa kweli, asiwe wa kweli, ili neno kila mtu limfikie. Lakini je, hawa wanaopeleka ujumbe wako sahihi? Ndio wale watasema tulifanya kazi kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa pepo, akamwambia mimi sifanye nini? Sikujui. Kuna watu waliwahubiria wakamjua Yesu, wao wakabaki.
kufanya hili jambo.
Si unanielewa mpaka hapo?
Ndio.
Si unaelewa? Ndio wale wajaa sasa hivi. Kuna watu wanaitwa kwa Yesu, lakini wao wanaowaita hawako sahihi.
Asante sana, nimekuja hapa kwa kweli
Ndio maana leo kila mtaa hapa kuna nabii, hapa kuna nabii, hapa kuna nabii. Kuwa na manabii wale sio wao wanalazimishwa na unabii ulioandikwa kwamba siku za mwisho kila sehemu neno la Mungu litahubiriwa.
Kwa hiyo mchungaji, tunataka kusema kwamba sasa hivi hao wanaojiita manabii ni wa uongo, hamna manabii sasa hivi.
Nikwambie hivi, siwezi kuwatuhumu kwa Nitatoa, nimetoa hukumu.
mpaka umeme
Lakini nakwambia baadhi yao walio wengi, si nimeandika kwamba watakuja manabii wa uongo.
Ndio.
Umeona? Na watapotosha wengi. Ndio maana wapo.
Wapo.
Na watu wanaoamini wapo. Kwa
Mtu nabii anamiliki vitu vya ajabu, manyoka ndani.
ndio hiyo nakueleza, kwa sababu shetani naye anatoa.
Nchi nyingine
Nikakutolea mfano nilivyokuambia hivi.
tuna umeme pia, pia wamesema
Yesu alipelekwa juu ya kinara. Akaambia hivi, ukinisujudia nitakupa yote haya, maana nimepewa mimi.
umeme wa maji
Akaambia mtu akumsujudia ni Mungu peke yake.
kufuatia karibu
Sio mpaka hapo. Akamtoa tena akampeleka sehemu nyingine. Imeandikwa atakutuma malaika wake wafanye nini? Wakupokee, yani wamdake, ajirushe.
Sijikwae.
Usiku. Yote haya akamtolea mfano. Ndio maana nakueleza nakwambia hivi. Sasa hivi wanaomsujudia shetani ni wengi mno na amewapa.
Imefika hatua ambapo bwawa letu ya Kosovo halikuweza
Wengine wamegeuza dini kuwa biashara, yani wanafanya kwenda kuonana na mtumishi lazima utoe hela.
Ndio hivyo. Si ndio hayo nilikuwa nakueleza nakwambia hivi. Sasa hivi imefikia ukingoni. Sasa hivi watu, kwani mimi ningeamua kufanya mambo si ningefanya?
Na
Nimeacha kwa sababu najua kwamba hayo mambo ni nitaenda motoni, siwezi kwenda motoni kwa ajili ya mambo kama hayo mimi.
yetu ya nchi
Haya mambo ya kujitakia, wanataka mpenda mambo ya dunia hii, wakati dunia utaiacha na utaondoka. Na nikwambie, kila aliyezaliwa na mwanamke
ilibidi tuweze kutegemea wazalishaji binafsi nao wengi sasa, na bado
ataulizwa. Usifikiri oe au ujenge nyumba, hapana. Mungu alikuleta special ili umtumikie yeye, ili muda wake ukifika kuchukue.
kuingia katika
Sasa hivi watu wamekuja duniani wanapofanya kama kwao.
ambavyo walau sera yetu ina
Usipokufa kwa uzee, utakufa kwa kuumwa.
nishati inayozalisha katika mamia 30
Ukienda hospitali unaahirisha tu kifo. Lakini kifo kiko pale pale. Sasa hawa watu sasa hivi hao wanapenda maisha matamu ya duniani, utafini kwao. Narudia tena,
tumeamua kuwekeza katika nishati
kupenda fedha, na imeandikwa kupenda fedha. Watu sasa hivi wanapenda fedha, na watu wamekuwa binafsi, wanajipenda wao wenyewe, hawampendi Mungu tena.
ya
Hata kupendana, ile kupendana wenyewe kwa wenyewe haipo. Kila mtu mimi watoto wangu, wa mimi watoto wangu, mimi watoto wangu. Ndio dunia ilipofikia sasa hivi. Mbaya zaidi, watu sasa watu wengi watumishi wa Mungu walio wengi, baadhi yao walio wengi hawahubiri mambo ya kuacha dhambi.
100.